Happy kukuona hapa, na wanasemaga ukiwa darasani ni urafiki, mkiwa shuleni, hapa tuko kazini. Kwa hiyo nikikusema hata kama nayajua madhaifu yako sita kunyamazia, nitayasema. Well, karibu kwenye wanasemaga ulingo wa mapenzi.
Exactly.
Ya mapenzi na run dunia.
Yeah, mapenzi na run dunia.
So I'm very sure hata wewe umeyapitia.
Yeah, kwa kiasi chake, of course.
Kiasi chake.
Eh, tumepitia wote.
Are you dating?
Exactly.
You are dating. Basi unayapitia. Maana ni vindumbwe ndumbwe. Mtu akikuona kwa mara ya kwanza inabidi akujueje? Like kuna msikilizaji huko ndo anasikia hii sauti. Akitaka kujua huyu ni nani, anapatikana wapi, anafanya kitu gani, hebu tusaidie hicho kitu.
Okay, kwa majina yangu halisi.
Sasa hatuko kwenye nani interview za kupigana, tuko kwenye mapenzi.
Najua kwenye mapenzi.
Hebu tupe ile sauti yako ya mapenzi tujue, je, huyu anafaidiki kweli? Yeah.
Kwa majina yangu naitwa Rogers Ernest Kwagilwa, lakini I'm a content creator ambao najulikana maarufu zaidi kama Kapipi Degree ama Kapipi TV, of course.
Kapipi Degree.
Degree, yeah.
Yani hilo neno degree, yani how why ulitokea hapo kusema tu kwamba bana mimi nitaitwa Kapipi? Kwanza tuanze kwenye neno Kapipi, ulikuwa unauza labda pipi shuleni ama ilikuwaje?
Hiyo nilikuwa nataniwa shuleni.
Why?
Ilikuwa ni jina la utani tu kwa sababu mimi ndo nilikuwa ni mdogo mdogo. Kwa hiyo marafiki zangu wengi walikuwa wananileteaga zawadi za pipi nini kwa sababu I was like a last born in the class hivi.
Ndo Kapipi ilianzia hapo.
Ikaanzia hapo.
Sio kama hata jina limechukuliwa muda mbu, kwa hiyo it's long time back.
Hapana, It's a long time.
Okay. Safari yako content creation ilianza mwaka gani?
Nilianza wakati namaliza form 6 actually. Ni wakati namaliza form 6.
Probably 2000 na ngapi hiyo?
Ila I was not that serious. Sikuwa tu unasubiria challenge nini una lakini ile seriously nilianza nikiwa first year. Nikiwa first year. Then nilipokutana na mwenzangu ambao akili zikaendana, Enzo Deadly kama wengi wanamfahamu. Yeah, so pale
Na I thought tutakuja na Enzo. Kweli nilithought tutakuja na Enzo.
Enzo kidogo ana kazi za usiku kwa hiyo.
Yeah, okay. Sababu nilitamani kujua kitu gani Enzo anakichukia kutoka kwako mkiwa mna shoot. Hey,
Nahisi kitu ambacho nakichukia kutoka kwangu ni time.
You're not on time.
Time kidogo.
Exactly. Hiyo nimeweka na mimi pia, nimeweka dot. Na kitu gani unachukia kwa Enzo mkiwa mnafanya shooting?
Sidhani kama kuna ambacho nakichukia, lakini labda tuseme ni ile tu kwamba ukiwahi inaweza mkakaa tu hivi bado hamjaanza kushoot, kwa hiyo so it's also about time.
Okay. Huyo ni Kapipi jamani. Kapipi, right? Nimetamka jina lako sahihi.
Yeah, Kapipi, of course, yeah.
Well, dakika ya 24 muda huu inapofika dakika 30, shilingi 20,000 kwa watu 100 natoka hapa ndani, namba ya kampuni ikiwa 3211. Unasema huyu mtu ni mweke wapi? Ni mwanamuziki, labda content zake ni za muziki ama ni za kuvaa kijora au ni mwigizaji? Kapipi.
Passion yangu mimi ni acting, of course. Kwa hiyo kuigiza ndio my passion, lakini Any.
But English acting. Hata Kiswahili unafanya?
Hata iwe ni Kizigua au Kisambaa.
Okay. Okay, me I thought Kiingereza wana I think maneno unavyotamka mtu anataka kusema hii script ni yake hii alikuwepo kwenye hiyo movie. Kwa kweli, but okay. Katika mahusiano mengi ya kimapenzi watu wengi hupenda kuzungumza mambo mazuri. Kila siku. Tunapenda kudanganyana, wanawake wanapenda kudanganywa, wanaume pia wanapenda kudanganywa. Kuna muda wanaume nao wanadanganywa.
Yeah, inatokea.
Yes. Kuna leo nilikuwa napita nikakuta umesema kwamba kuwa na mpenzi wa Kiislamu alafu nakwambia nimetolewa mahari na olewa Zanzibar. Alafu ukasema mafungu anagawa nani? Mola.
Yeah.
Nikawaza kuna mwingine ameandika, nikashuka tena nikakutana na mtu mwingine ameandika ametoka kuongea na mpenzi wake lisaa zima, alafu zile 2 minutes zimebaki akakwambia I just wanted to hear your voice.
Voice, of
Kwa kumbe kuna muda pia tunadanganyana wote.
Kudanganyana kupo.
Yes. Kwa hiyo leo nilikuwa na kitu kinaitwa hard conversation, mazungumzo ya kweli. Ushawahi kukutana na mwanamke ambaye ni very straight, anaongea mazungumzo ya kweli?
Yeah, ndio nishakutana naye.
How was it? Tell me the experience.
Sio zamani sana, it's just recently.
Okay.
Nimekutana naye and nilishazoea kwamba huko zamani ni kwamba lazima uweke uongo na kweli kwa sababu tunaita beautiful lies.
Yes, beautiful lies, wanaume.
Beautiful lies, eh. Lakini toka nilipokutana naye, she's a mom type, nasema she's very strict.
Mom type. Mama wa Kiafrika sasa tuseme huyu.
Ndio tunaitaga mom type aina hiyo ya wanawake ya kwamba
Okay. Tuanzie hapo, yaani kila point na maana yake. Tuambie nini maana ya mom type?
Okay, mom type ni aina ya mwanamke ambaye anakuwa strict kuliko hata mama yako mzazi. Kwa hiyo hatakagi kona kona.
Okay.
Yani anakuwa anataka kujua each and everything. Kama kituma message katuma tatu, kila message itakiwa ijibiwe pale.
Kumbe kuna watu mna date watu kama hao.
Hao ndio wanaitwa mom type.
Lakini nilisikia kwamba wanaume wanapenda mwanamke ambaye ana 75% za malezi ya mama yake. Is it true?
Sina uhakika na hiyo research ambayo imefanyika, ila based from experience.
Yani, let me make it clear iko hivi. Yani kwamba mwanaume yote anamtafuta mwanamke yule ambaye at least kama kuna vinasaba basi hata vina vitano ambavyo atashiriki kama mama kwamba atampikia vizuri, atamdekeza, sitafanya. Kwa hiyo
Yeah, exactly. Hiyo ni ukweli kabisa.
Hiyo ni kweli.
Yeah, hiyo ni kweli.
Kwa hiyo umeweka tiki pia.
Hiyo ni
Jamani, imewekwa na degree mbele. Kwa hiyo imekamilika.
Yeah.
Okay.
Raha ya kuwa na mwenzako bana, ajue kukupikia.
Kwani wewe huwezi kupika kwa ajili ya mwanamke?
Naweza kupika, lakini sitaki apike kwa sababu ndio role anatakiwa kuifanya.
Okay.
Apike kwa sababu tu amependa kupikia.
Kukupikia.
Kuna raha yake, unarudi nyumbani unakuta chapati imelainika na chambuka vizuri.
Lakini vijana sasa si ndo kuoa kwenyewe huko jamani, unamuoa mwanamke wa mtu bila hujapeleka kwa mahari.
Nahisi hiyo ndo changamoto iliyopo kwamba mtu akikupikia, akikufulia, akifanya hizo domestic chores tunaziita, basi ndo unaona kama ndo mmeshaoana. Hapana. I think it takes a lot.
Ndo na mimi nakuuliza wewe, mwanamke wako wewe akija kwako anatakiwa afanye hizo kazi au ni optional?
Hapana. Ni optional. Mi nafanyaga kila kitu mwenyewe.
Wow, you cook yourself.
I cook myself, hivyo kila kitu. I clean my house, kila kitu.
Kwa kweli huyo mwanamke ule naye she's lucky. Let's say she's lucky. Au hayupo.
Yupo.
Yupo. Kwa
Ndio tuko kwenye mambo ya maongezi maongezi, sina leo.
Ah ah. Kwa nini vijana hivi, kuna mwanaume anaweza akasema mbele za watu kwamba mimi yaani mwanaume umekutana na mwanamke mzuri, then mnaongea, alafu mwanamke akwambia, "Are you single?"
I'm not single actually. Sasa
Unaweza kujibu hivyo mbele ya mwanamke?
Ndio naweza kujibu kwamba I'm not single.
Mwanaume wa kwanza Tanzania ambaye anaweza kufanya hicho kitu jamani.
Mimi hapa.
Hii maana wanaume wote you are always not single. Yani you are always kuna namna tu yani siku hizi
Kwa namna hamna bana. Nipo nipo tu.
Upo upo.
Tunaita situationship ambazo zinakuwepo.
Kwa hiyo you are proudly to say kwamba you are in relationship.
Yeah, I'm proud to say that I'm in a relationship.
Okay. Dakika 30 imefikia hapa na mimi natoa shilingi 20,000 kwa watu 100. Lakini pia usisahau kwamba leo tuko na Kapipi na mbili. Nasikitika sana mimi, moyo wangu unaumizwa kimapenzi sana, lakini sichoki kumpenda mtu. Mimi kwa sababu nina udhaifu. Tuna madhaifu yetu sisi wanaume. Swali lake linakuja hivi. Hii swali ni gumu, sijui hata nianzie wapi, lakini let's deal. Ukipata nafasi ya kuwashauri vijana wanaosikiliza Heartbeat leo, ungewaambia nini kuhusu umuhimu wa kuzungumza ukweli kwenye mapenzi?
Wanasema ukweli utakuweka huru, lakini lazima upitie maumivu kadhaa.
Okay.
Kwa hiyo kama unataka kuwa open na mpenzi wako, just kuwa open, lakini ujue katika ukweli huo kuna vitu lazima uvipitie. Sijui unanielewa?
Okay.
Kwa hiyo utachagua uweke uongo ambao ni temporary ili uweze kukupatia wewe comfort, ama uweke bayana kwamba bana, it's like this, mimi niko hivi. Kwa hiyo nahisi ukweli ni mchungu, lakini we have to speak the truth.
Imagine nakwambia Kapipi huniridhishi kitandani. Think about that.
Itauma. Ndio maana nikasema kwamba ukweli
And I'm here telling you kwamba bwana, mimi huniridhishi kitandani. And kukupenda na kupenda, lakini when we tunafanya lile tendo, sijisikii kama nafanya tendo na mtu ambaye nampenda. I don't feel you kwenye tendo. Wewe kama mwanaume, najua mwanaume hampendi kwambia hivi, lakini wewe kama mwanaume, imagine ndo mko katikati ya tendo. Take that picture, mko katikati ya tendo, wasema bao la asubuhi, ushapiga bao la asubuhi, alafu mwanamke anakuambia sijisikii, yani nimefanya tu kwa sababu ni mwanaume wangu, lakini I don't feel you kwenye mapenzi. What would you say?
Itakuuma kwanza. Hiyo ni obvious kwamba itakukata. Lakini pia itakuonyesha kwamba unalitatuaje hilo tatizo, kwa sababu ushaambiwa bana kwamba wewe mimi hauniridhishi. Kwa sasa unalitatuaje tatizo? Kwa sababu kama singekwambia yeye ukweli na tuseme mkaendelea kwenye mahusiano yako, ukaondoka kaenda kwa mahusiano mengine, tatizo litakuwa ni lile lile. Lakini yeye kakuweka wazi kwamba bana hauniridhishi. Kwa kibinadamu itakuuma kwamba utaona tunasema wanaume tuna ile ego, eh? Sijui na wanawake wako busy sana kufeed our ego. Kwa akishaivunja ile pale, sitakuwa comfortable of course. Nitajiona kama ni lesser than a man, lakini hiyo itaniweka mimi open kwamba at least mwenza wangu ameweza kufunguka hii kulikoni kuendelea kunipaka mafuta kwenye mgongo wa chupa. Kwa hiyo obviously lazima ikuume na utajiona kama sio mwanaume kamili, lakini ndio kweli wenyewe sasa.
Okay. Huyu amesema hivyo jamani, mimi sijui. Mimi I don't know about mapenzi. Ndo kwanza na learn from people.
Yes.
I'm still learning. And na learn kupitia hawa tulionao hapa. Hawa hapa. Ehe. Well, tena utudanganye. We need to I want you to take me where that in that place. Eh? Wanasema in that place.
Wanaita cloud 9 actually.
Wanasema nini inaitwa?
Wanaita cloud 9.
Haya, Watanzania. Dakika
Yeah, I have a best friend.
Bestie. Kuna bestie alafu kuna best.
Bestie kabisa. Yeah, nina bestie lakini kwenye bestie
Una bestie?
Bestie sina, ila nina best friend.
Bestie ni wa kike.
Ndio nina bestie wa kike.
Una best wa kike, hauna bestie? Sasa nini?
Bestie ninaye pia.
Bestie unaye sasa.
Ni bestie ninaye, yeah.
Sasa nataka tumuongelee bestie. Bestie, I mean, hapo tumemtoa girlfriend.
Yeah, tumemtoa girlfriend of course. Tunazungumzia
Kwa mfano labda you are hurting, umegombana na mpenzi wako. Ndio ile amekwambia kwamba mimi huniridhishi siku hizi, hivyo tukifanya mapenzi hunifikishi, then your heart umeumia. Unampigia bestie.
Yes.
So best. Bestie.
Bestie, yeah.
Yes. Nataka uniambie ni mazungumzo gani huwaga mnatakiwa muongee na mabesti?
Kwanza bestie ni open book.
Okay.
Nikiwa tuseme kama mimi rafiki wangu wa kike huwa we talk.
Okay.
Lakini being an open book kuna baadhi ya vitu sio vya kuvifikisha kwake.
Okay.
Ila kuna mazungumzo kama nimegombana na my girlfriend kumfuata yeye ni shauri hapa. That's okay. Yeah, we can just go and talk.
Chakula cha bestie unakula?
Yeah, nakula. Kama ni chapati na
Mimi sijasema, mimi sikufika huko. Yaani usianze kutumeng'enyulia, mimi nimeelewa na wewe umeelewa.
Yeah, tumeelewa.
Chakula cha bestie unakula ndio unakula. Bestie.
Kipewa unakula.
Ukipewa unakula. Yeah, wanasema okay. Au hapo ukipewa unakula. Unaweza ukala chakula bestie alafu na sahani ukailamba. What is it?
Yeah, yote inawezekana, inategemea tu na usafi.
Na usafi wa sahani au?
Kwamba sahani ilioshwa vipi?
Girlfriend, hii ni red flag. Oh. Well, tufanye uko na girlfriend wako kitandani then akapumua wakati mnafanya tendo.
Yeah. Yeah.
Akapumua. Can that cut you off?
Na. Nasema mapenzi ni kama kuwabata tu.
Mchafu.
Mapenzi ni uchafu bwana, ambao mmekubaliana kufanya.
Uchafu gani ambao huwezi kwenda wewe kwako zaidi? Tafsida jamani. Uchafu gani ambao huwezi kuufanya wewe?
Kuruka ukuta siwezi.
Kuruka ukuta huwezi.
Siwezi.
Uchafu mwingine?
Sasa hii itategemea mimi na yeye tumekubaliana vipi.
Vijana mna tabia yenu kwamba unaweza ukawa una kijiko kimoja ukala sahani mbili kwa wakati mmoja. Yaani chakula huku kuna pilau, huku kuna ndizi. Mnasema mix up inakuwa ni good. Iko kwenye mikaji.
Kwangu mimi sina experience nayo, lakini hayo pia wakaga ni makubaliano.
Ushaikula lakini ndizi na pilau zinavyoenda kwenye sahani kawaida. Chakula kilicho mix labda ndizi hivyo na pilau, mix ya ndizi na pilau. Ushakula.
Yeah, hiyo nishawahi.
Ila ya bestie hiyo haijai kutokea.
Haijawahi kutokea.
Oh, okay. Miss someone Miss kwenye video zako nimefuatilia Miss Mina.
Miss someone, Miss Mina, Miss Ama.
Ama. Anaitwa Miss Ama, of course.
Who is Miss Ama?
Yeah.
That's another issue.
Yeah.
Who is she?
She's my friend actually. Yeah, good friend.
Really friend. With Aina with Just a friend.
Ah, Aina with you. Yeah, it's just a friend. Pure. Exactly.
Nimekuelewa. Kama umenifanya hivyo ukanielewa, kwa hiyo ni sawa. Ushai kumtamani rafiki yako wa kike?
Yeah.
Like hii sahani hii ningeipata ningeila. Ningeila vizuri.
Kwa muda unaweza ukapiga sura alafu unakuta au anakuambia hebu niangalie hii outfit. Imependeza. Unaangalia outfit unasema
Baba.
Kama
Hii sahani mbona ni kubwa sana. Ushaikuwa na rafiki ambaye ana be naked in front of you, anavaa nguo?
Hapana, hiyo sijawahi kuona.
Beshti avai? Ai, guy.
Ah, sasa nakutumia OTD tu.
Okay, uzoefu wako ni nini kinachokufanya kwenye mapenzi ya watu wawili yakabaki spark?
Tunasema reciprocity, kwamba lazima tu exchange.
Watanzania hapo tutakuwa tumewacha mbali.
Ku exchange energy, yani kwamba kunakuwa sio one sided love, sio upande mmoja kwamba tu wewe ndio unakuwa unashikilia lile penzi lisije likadondoka, kwamba nisipofanya wewe effort ukaweka effort kwamba there's nothing can go on. Lakini teamwork napenda sana.
Okay. Na umerudi nyumbani, umetoka kazini, maybe umesema ngoja nikamtembelee mwanamke wangu. Then umefika mlangoni, ni kitu gani ambacho you always wish ufanyie ukiwa umefika alafu it has never happened?
Nahisi hapo kwenye yale mambo ya kutengeana maji nini ambapo unasikiaga. Kwa hiyo unajua kila mwanaume anakuwaga na fantasy yake na desire yake ambayo anataka iweze kutimia. Sijui unanielewa?
Okay.
Yeah. Kwa hiyo kuna ile fantasy unakuwepo nayo kwamba unataka mwenza wako akifika kufanyia hivi akufanyia hivi. Lakini tuko 2026 eh? Ukifika nyumbani unakuta shower ipo. Lakini tungekuwepo kule kwetu pwani.
Hivi Kapipi ni kabila gani?
Mimi ni Mzigua.
Ah, hey. Ah, okay. Sijataka kusema lolote lakini okay. Yes. Unasema utakula ndo ule au ule ndo utakula. Huu ni msemo vijana mmeuleta.
Yeah, ndio.
Hebu nidadavulie huu msemo kwako wewe. Kwako inakaaje?
Lazima vyote viliwe. Nitakula alafu ndo nile.
Hivi unaweza ukawa unakula huku unakula?
Ah, lazima ule kwanza alafu ndo ule tena.
Kinywaji gani ambacho ni kizuri wakati ukishamaliza kula unapenda kukitumia?
Juice.
Kuna watu wanatumia maziwa. Binadamu nyie. Ni mapenzi gani ambayo Gen Z ambao nyie mnafanya ambao unahisi kabisa millennium au kina wababu zetu hawajai kufanya, hawajai kuexperience, and they need to know kwamba sisi tumekuwa to the extent kwamba wao mwenyewe wanakaa hawa watoto imekuweje? Ni which one? Katika experience yako ya mahusiano lazima kuna siku ulikuwa unaona Mungu Baba, huyu mwanamke huyu katokea wa sayari gani baba? I need that story of that girl. Mwanamke ambaye alikutambulisha wewe kwenye mapenzi mpaka ukaona kumbe this is love. I want the story of that woman.
For the first time tunazungumzia, si ndio?
Yeah.
Yeah. Chochote utakachokisema babe, don't take it personal.
Baba anaomba msamaha mbele za watu baba. Okay. I hope atakuelewa kwamba ni kazi.
Yeah, of course.
Yes, yeah. And he's the main now, jamani. Relax, baby girl.
I think my second love.
First love ilikuwa ile
Ai, chasema chua kwamba wote ndo hivyo.
Okay. Second love. Do you had second love? I need, yani inabidi sasa girlfriend wetu akae pembeni. Tuongelee the second love. Nataka unielezee huyu mwanadada alikuweje, alikuwa ana vitu gani special, alifanya nini? Take us along that
I think
Usifiche chochote. Na hata kama ilikuumiza tuambie. Tumia tu tafsiri kama chakula kilikuwa ni kitamu sana tuambie.
Ah, chakula kwa kitamu ni kitamu.
Hiyo muongee kwa confidence.
Yeah, chakula kitamu ni kitamu.
Okay.
Tena chombo ni kidogo, kwa hiyo kidogo unaweza kuwa unaingiza mkono usitoshee kuchukua samaki hapo chini, kwa hiyo.
Wazungu wanakwambia clock that.
Yeah, we clock it. Lakini katika kila jema hakukosi Hakukosi baya yake.
Yeah, baya.
She introduced me to love, of course. I think ndo najua ile first love inakuwa labda ndo mwenzio. Lakini hii hapa ilikuwa ndo mimi sasa. Mimi ndo nilikuwa nimedumbukia kwenye hilo shimo. Kama ulivyojua kwa wanaume. Yeah, she was loyal actually. Faithful. Hanaga mambo mengi. Mtoto fulani tu hivi ametulia. Najua wale ambao wamelelewa kwenye gate kali, kwa hiyo anajitambua.
Ulikuwa Hemedi PhD, unakula watu wa unakula chakula kilichowekwa ndani ya watu.
Lazima uchague nyama bana.
Nyama zako unapenda zipi? Unapenda nyama mnofu, unapenda
Napenda kula nyama ambazo kidogo nakuta restaurant yake iko kama vile Masaki, sijui umenielewa eh? Lakini huku kwengine hapana.
Well, okay. Ngoja tuende wanasema dunia mpya, alafu tukirudi tuishie hapo hapo. Ya kuhusu your true, I mean your true love, aliyekutambulisha kwenye mapenzi, right?
Yeah, exactly.
Nataka utupe story ya dada, long story short. How did ilitokeaje? Ilikuwa ni mwaka gani kama unakumbuka? Kilichotokea mpaka nyie mkatengana. We need that experience in one paragraph. I'm all ears.
Yeah, okay. Tulikutana wakati I think of second year.
Ni wa chuoni.
Mwezi wa 8. Mwezi wa 8. City Mall pale. Yeah, that is when the first we met. Then tukaingia kwenye mahusiano. Baada ya hapo I was, kama unavyojua wanaume, macho haishi kutazama, angalia huku na angalia kule. So naweza kuweka dhani kwamba I was the one ambaye nime mess up. I cheated, of course.
I love that.
I cheated. We have to be accountable for our actions.
Naomba nipige makofi. Congratulations jamani, mwanaume mwingine anayekubali kwamba, yani huyu ni mwanaume wa kwanza ambaye anasema he is not single. Huyu ni mwanaume wa kwanza ambaye anasema kwamba he cheated. So you lost something. Ulipoteza kitu cha maana.
Yeah, lakini also effort niliweka pale kuweza kurudisha ile spark tunaita, eh? Multiple times, lakini kuna muda unafika unaona kuna ile hali tayari mkishavunja uaminifu kwa mtu, hata kama mtakuwa mmerudi, utakuwa kuna some of the doubts kwamba sipoona simu yako najua anaanza kufikiria ile kwa kurecall, atakuwa anafanya yale yale hata kama amebadilika. Kuna aina ya watu ambao hawaamini kama people can change.
Do you believe kwamba mtu ana change?
I'm the living proof of it.
You are the living proof of it. You cheated. Na I'm very sure umecheat kwa huyu girlfriend ule naye sasa hivi.
Hapana, nazungumzia
Yaani nasema yule ulimcheat kwa sababu ya huyu girlfriend ule naye sasa hivi.
Ah, no, hapana.
Mwingine tena.
It was another case kabisa.
Okay. Naitaka hiyo another case.
Another case.
How was she? Why did you cheat? Yeah. Ngoja niulize swali vizuri. Kwa nini wanaume mna cheat? Au kwa nini wewe ulicheat?
Ndo mwingine nakaa na analyze kwamba kwa nini nilicheat na sijui kwa nini nilicheat.
Ah, kwa hiyo haujai kujua kwa nini ulicheat?
Kuna reason mbili ya mtu unaweza kucheat. Kwamba kuna reason ya kwanza unaweza kuwa umecheat kwa kutarajia. Tunaita micro cheating. Hii unaweza usiione kama una cheat, lakini unaanza kucheat hapo. Kwamba unahamisha attention tuseme from your girlfriend, unaanza kuchat na mdada mwingine. Hata zile hi tu kama mna flirt. Hiyo ni micro cheating, ndio inaanzia hivyo. Uko wapi? Ah, si nikuone tu tunaonana. Ndio ile cheating sasa inatoka kwenda kutoka from micro cheating inakuja kuwa kubwa. Kwa unajikuta tayari you're in someone's bed, unaanza kujiuliza.
You are in someone's bed. Yaani from nowhere to you are in some, uko kitanda cha mtu.
Alafu Sasa baada ya pale unaanza kujiuliza nimekosa nini kwa yule ambaye, kwa mtu wangu nimekosa nini?
Kwa tuseme ni tamaa mnavyosemaga.
Men don't forget.
Mbona umetoa ngumu sana hiyo?
Men don't forgive cheating.
Why? Men don't forgive cheating, ila wewe ndo mwanaume wa kwanza ambaye pia umesema ukweli. Kwa nini usiwe na wewe mwanaume wa kwanza kusamehe?
Nah. I can't take that.
Why?
Unajua there's a difference when I cheat na mwanamke akicheat. Umenielewa? Kama nilivyokuambia kwamba you just end up kwamba hauna hata feelings na yule mtu hivyo kwamba eyes imeona, eyes imeona, lakini for a woman to cheat it takes a lot.
Unajua wengi wanaweza umeona ule mlango pale mlangoni, kile kitasa wengi tunakishika.
Yeah, ndio.
Tunakishika, si ndio?
Yeah.
Lakini wakufunga pale hivi ni mwenye ufunguo mmoja.
Mmoja.
Sasa why?
Ufunguo ni mmoja kufungua pale, si ndio hivyo?
Mmoja.
Lakini kuna funguo nyingine inaweza ikafungua pia hapo.
Sasa hiyo itakuwa ni wanasemaga kuna jina wanaliita spana sijui nini.
Ndio hivyo.
Yes. Bwana. Sometimes men should forgive cheating.
Labda yupo.
Yupo.
Maybe atakuwepo lakini sio mimi.
Ngoja nikupe story moja.
Yeah.
I once been in a relationship ya good 7 years. Mungu wangu, mbona hizi ni siri za kambi? Then ikatokea nime cheat. Then I cheated really. Mwanamke kicheat ana cheat.
Yeah, ndio.
I cheated kuonyesha kwamba sikia nikwambie, you're nothing. It's like nimekupa favor kudate na wewe. Trust me, that guy alinisamehe kabisa. And we started afresh. Wala hakuwahi kuniuliza why did you cheat? Sijui nini. Hakuwahi. The only thing nakumbuka alivyonikuta, maana alinikuta red handed, hata siwezi kataa. And alinikumbatia akaniambia like it's okay. Like it's okay. Nikajua naenda kufa. Trust me, nilijua kabisa leo kifo kiko pembeni yangu. But never. I'm a living testimony ya kusamehewa.
Kwa hiyo unadhani bado unampenda lakini the experience you have with them, ambayo experience ambayo uko nayo na mwenza wako ndio inakufanya unabaki katika mahusiano.
Kwa hiyo wewe huna obsession.
I'm obsessed.
Sasa kwa nini usimsamehe?
It takes time. And hiyo time kwa mwanamke ndio sina kumsamehe mwanamke aliyecheat. Na kwa sababu what comes in our head kama wanaume, ukisikia kwamba your girlfriend amecheat, we narrate the whole scenario ilipotokea.
Ila wewe unatakiwa usamehewe.
Si umenielewa?
Alimbinywa hivi.
Mpaka chakula kilipokuwa kinalika. Kwa sababu tunajiuliza kama yule aliyekuwa anakula chakula amekula zaidi yangu mimi, sijui umenielewa?
Okay.
Alafu akampa asante mpishi. Na mimi sijai kumpa asante mpishi. Maana tayari kuna tofauti kwenye kuperform hapo.
Okay. Hapo sasa unafungua akili. Kumbe wanaume mnasoga tu na zile mlichokuwa mnakifanya ndani nyie mkiwa wawili. Unawaza kwamba atakuwa anafanya vile or more.
Exactly.
Kwa sababu mara nyingi ukiwa hata wewe mwenyewe ukiwa unakula chakula kwenye sahani mpya, lazima
Yeah. Lazima
utumie kijiko vizuri.
Vizuri, of course.
Well, mtu akiwa anakuuliza kwenye mahusiano yaliyokuvuruga sana, 2000 na ngapi unakumbuka? Ilikuwa ni 2000 na ngapi? Mwaka tu unaotaka.
Yeah.
Ambao uliona kabisa,
24.
Juzi.
Yeah, 24.
2024.
2024.
Hivi tukiweka magari ya kupandisha wanawake walio date nao watafika fuso or
Watatu tu.
on your whole life?
Exactly.
Una namba rudia hii, labda kuna mtu hajasikia.
In my whole life nimedate na wanawake watatu tu.
Embu kuna namna mtu ambie ni kweli na hata kama umecheat nao, wote uliocheat nao. Okay, wanawake ambao umecheat nao. One time, one time. Maana kuna kudate na kucheat hapo. Okay. Sahani ngapi mkula? Tuongelee hapo. Sahani ngapi mkula? Maana sasa kuna mmoja aliniambia mimi nimekula sahani zaidi ya 100 kisima. Baba we. Una miaka mingapi? Na miaka 23. Nikaona
Si ni wanaume, kwa hiyo siwezi kusema kwamba nimekula tu sahani mbili au ngapi.
You don't
Hapana. Sahani zipo nyingi tu.
Kumbe sahani zipo nyingi, ila zile main ulizokula vizuri, zilizochopu ukashiba ni sahani tatu.
Sahani ambayo hii unaitunza sasa, unaweka kabatini kwamba wewe kaa hapa.
Hivi ushawahi kukaa na mwanamke nyumbani kwako? Pika pakua?
Hapana.
Haijawahi kutokea? Hata for a week?
4 days maximum.
4 days maximum.
Distance creates love and distance creates memories. Kwa hiyo mkiwa mbali kidogo ule mvutano wa mapenzi unakuwepo. Ila hii tukiwa tunaonana kila siku hivi, tunaanza kufanya vitu kwa mazoea sasa. Na mapenzi yanahitaji mazoea. Mazoea yanatengeneza.
Mwanamke au sijui uleka naye katika hao siku hizo 4. Unahisi kabisa uko tayari mtu akisema sasa hivi kabisa una
Lazima uangalie kwanza, are you financial stable?
Kwenye kula of course tunaweza tukala, lakini sasa ukishamleta mwenzako, maana yake unajua unaanza kutumikia watu wawili, wewe, mwenzio na atakayemleta. Sasa je, huo uchumi unao wa kuweka hivyo? That's the first thing.
Okay. Hapo hapo kwenye first thing ya kwamba uchumi, turudi nyuma, miaka ya nyuma unakuta mzee alikuwa anategemea shambani. Unakuta labda kipato kikizidi sana kutumia kwa siku nyumbani shilingi 2,000, 3,000, na walikuwa wanaishi na wana survive, na wale watu walikuwa wanajenga, sijui walikuwa wanajengaje, lakini walikuwa wana make it. Have you ever wondered why, au ni kuna namna maisha yamebadilika sisi?
Sasa hivi maisha yetu sisi yamebadilika. Hauwezi ukachukua uchumi wa sasa hivi ukaenda na ule uchumi wa 90s.
Sawa. But wanasema kwamba maisha ya ndoa ni kwa watu wawili au maisha ya mapenzi ni ya watu wawili, kwamba tunakubaliana, tulikubaliana wote ni 50-50, au kwako imekaje?
Mimi napenda teamwork kwamba sometimes inaweza ikawa ni 50-50, sometimes ikawa ni 70-30, sometimes ikawa ni 8-40 na muda mwingine ikawa ni 100-0. Kwa hiyo that is all okay as long as kwamba leo ninacho mimi na wewe hauna, we'll share what ninacho nilichokuwa nacho.
I like 100 0. I like 100 0. Na mimi ndo niwe zero.
Kwamba tunasema tuna zile gender roles ambazo tukizaliwa tunazikuta kwamba man must provide, mwanamke must keep. Kwamba nikileta, keep it.
Siku nikikihitaji pia utatusaidia.
Yeah.
Oh, okay. Vijana wengi wanaogopa kusema ukweli kwenye mahusiano mpaka mambo yanapokuja kulipuka. Why?
Nahisi kiwaambie.